Hii ni Bugoma TV. Habari.
Mkoa wa Katavi ni moja ya mikoa ambayo imekuwa na changamoto ya uhaba wa maji, ambapo kwa sasa unaendelea kuondokana na adha hiyo, ambapo waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amezindua mradi wa maji katika kijiji cha Kayenze kilichopo halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi, na kuwataka wakazi wa kijiji hicho kulipa bili ya maji ili mradi huo uweze kujiendesha. Profesa Mbarawa ameyasema hayo wakati akizindua mradi huo na kuzungumza na wananchi wa kijiji hicho katika ziara ya kukagua na kutembelea miradi mbalimbali, huku mkuu wa mkoa Katavi Mwanamvua Mrindoko akisema mkoa wa Katavi umefikia zaidi ya asilimia 76 ya upatikanaji wa maji vijijini.
Na katika mkoa ambao ulikuwa na changamoto kubwa ya maji ni mkoa wa Katavi. Leo hii nimepata taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa, hali ya upatikanaji wa maji sasa imekuwa nzuri sana, na ushahidi uko hapa. Miaka 5 iliyopita hakuna mtu yoyote hapa kwenye kijiji ilikuwa atafikiria kwamba mtapata maji safi na salama. Leo ndugu zangu, mnapata maji safi na salama. Kweli si kweli? Kweli si kweli ndugu zangu? Ndugu zangu, mradi huu kama mnavyojua unajengwa na serikali kwa kutumia gharama ya shilingi milioni 238, na tayari sasa hivi mradi huu umefikia karibuni asilimia 95. Tumeambiwa na watendaji pale, itapofika mwisho wa mwezi unayokuja mradi huu utakuwa umekamilika kwa asilimia 100. Ama maelekezo ninayotoa, wale waliofungiwa maji majumbani lazima mlipe bili za maji, kwa sababu kama hamkulipa bili za maji tutashindwa kuhudumia mradi ule. Na wale ambao wanachukua maji kupitia kwa vioski lazima muhakikishe kwamba mnalipa bili za maji. Kama ndoo namba shilingi 30 kwa ndoo moja lazima mlipe, kwa sababu msipolipa mtashindwa kuendesha mradi huu. Lakini mnavyopata taarifa na ninavyofahamu, wananchi wa wilaya ya Tanganyika ni wastaarabu na hawana shida kulipa maji. Wanalotaka wao maji yatoke masaa 24 siku 7 kwa wiki. Kweli si kweli jamani?
Sasa upatikanaji wa maji vijijini tuko asilimia 76, lakini kabla ya utawala wake tulikuwa asilimia 61.5. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utaona namna ambavyo tumeweza kupiga hatua kubwa ya upatikanaji wa maji vijijini. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Katika mradi huo baadhi ya kazi zimekamilika kama anavyotanabaisha meneja wa RUWASA wa halmashauri ya wilaya Tanganyika Mhandisi Truai Ninga, huku Selemani Kakoso ambaye ni mbunge wa jimbo la Mpanda Vijijini akitaja baadhi ya fedha zinazoendelea kupelekwa katika jimbo hili.
Mheshimiwa Waziri, kazi zilizofanyika katika mradi huu ni kulaza bomba zenye urefu wa kilomita 5 na ulazaji wa bomba umekamilika kwa asilimia 100. Ujenzi wa tanki lenye ujazo wa lita 90,000 kwenye mnara wa mita 6 pamoja na uzio kuzunguka tanki, na kazi hiyo imefanyika kwa asilimia 100. Ujenzi wa kibanda cha kupokelea umeme umekamilika kwa asilimia 100. Ujenzi wa vituo 8 vya kuchotea maji vimekamilika kwa asilimia 89. Ujenzi wa uzio wa kuzunguka kisima na nyumba ya mitambo umekamilika kwa asilimia 100, na ufungaji wa nishati ya umeme pia umekamilika kwa asilimia 100.
Tunavyo vijiji vingine ambavyo fedha za serikali zimetolewa shilingi bilioni 1.3 kwenye kata ya Mnyagala. Eneo la Katuma tunapoenda vile vile kuna mradi wa maji ambao tumetekeleza. Tunaishukuru serikali.
Katika hatua nyingine, Profesa Mbarawa amewataka wananchi kuendelea kutunza mazingira ili kuendelea kupata uoto wa asili ambao imekuwa chanzo cha mapato, lakini pia faida ya kiafya kwa maisha ya binadamu.
Hii ni Bugoma TV. Habari.